Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharh kitabu Sifatu Salati Nabii min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Bado tuko katika maudhu sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Sheikh akiendelea na qaul ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, asema li Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah tahqiqun mani' tahqiqun mati'. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ana uchambuzi mzuri tena na wakina, yaridu fihi ala man yastadillu bihadithi al-musii salata, wa kumjibu yule ambaye kwamba anayetoa hoja kwa kutumia hadithi ya yule ambaye kwamba aliyeswali vibaya, ala adami wujubi ma lam yudhkaru fihi mutlaqan, akidai kwamba jambo lolote ambalo halikutajwa katika hadithi hiyo si wajibu kabisa. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ataka kuwajibu wale ambao wanaotoa hoja kuwa jambo fulani si wajibu ikiwa jambo kama hilo halikutajwa katika hadithi ya yule mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya. Na hadithi hiyo ni ipi? Ni ile sahaba ambaye aliingia msikitini akaswali, alipomaliza kuswali akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamrudishia kisha akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, kama mara tatu. Baadaye sahaba akamwambia Mtume, basi fa'allimni, nifundishe Rasulullah namna kuswali. Mtume akamfundisha akamuonyesha. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni wajibu hayakutajwa pale katika ile hadithi kama ile. Je, sasa hawa watu ambao kwamba wanaodai, je, hayo mambo ambayo kwamba hayakutajwa katika hadithi kwa hivyo si wajibu? Ndio Sheikh rahimahullah anawajibu watu kama hawa ambao kwamba wanaodai ikiwa mambo fulani hayakutajwa katika hadithi kama hiyo basi si wajibu. Idh yaqulu rahimahullah, wakati anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa jawabuhu min wujuh, na jibu lake lina njia kadhaa. Ahaduha, kwanza, inna hadith al-musii hadha, hakika hadithi hii ya mtu ambaye kwamba aliswali vibaya, qad ja'alahu al-mutaakhiruna mustanadan lahum fi nafin, imefanywa na baadhi ya wanazuoni wa wakati za baadaye kuwa ni msingi wa hoja katika kukanusha wajibu. Kullu ma yunfuna wujuba, wa kila jambo ambalo kwamba wao walikanusha kuwa ni wajibu. Wahtajju bihi fawqa taqatihi, na wameitumia hadithi hii ya yule mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya, wakaitumia hadithi hii yani ya mipaka maana yake, zaidi ya mipaka maana yake, yani wakapitisha. Wabalaghu fi nafin, na wamezidisha katika kukanusha. Makhtulifa fi wujubihi bihi, mambo ambayo kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, wanazuoni wametofautiana kuhusu wajibu wake jambo kadhaa, wakitumia kama hadithi hii ni hoja. Ikiwa jambo fulani limetajwa katika hadithi nyingine, lakini madamu katika hadithi hii ya musiu sala, yule aliyeswali vibaya haikutajwa, wanasema jambo hilo si wajibu. Faman nafa wujuba al-Fatiha ihtajja bihi, yule ambaye kwamba anaikanusha kuwa kusoma suratul Fatiha ni wajibu, Huitumia hadithi hii kuwa ni hoja yake, kwa sababu katika hii hadithi haikutajwa. Ona, anayekanusha kuwa kusoma suratul Fatiha ni wajibu, basi huitumia hadithi hii yule anayekanusha akasema kwamba yani yule mtu ambaye kwamba anasema suratul Fatiha si wajibu, basi huitumia hii hadithi. Waman nafa wujuba taslim ihtajja bihi, anayekanusha kuwa kutoa salamu mwishoni mwa ile swala ni wajibu, vile vile huitumia hadithi hii kuwa ni hoja yake. Waman nafa wujuba salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam ihtajja bihi, na yule ambaye kwamba anayekanusha kuwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala ni wajibu, huitumia hadithi hii kuwa ni hoja yake, kwa sababu zimetajwa, sio? Waman nafa wujuba takbirati lintiqali ihtajja bihi, na yule anayekanusha kuwa takbir za kutoka kitengo hiki kwenda kwingine, yani kurukuu, kuinuka, kusujudu, huitumia hadithi hii kuwa ni hoja yake. Ndio Sheikh akasema kullu hadha tasahulun wastirsalun fil istidlal, yote haya ni kulegeza na kupitiliza katika kutoa hoja. Wa illa fa inda tahqiq, la sivyo baada ya kuchunguza kwa kina, la yunfa wujubu shay'in min dhalika, haiwezi kusema ya kwamba wajibu wa jambo kama hilo, yani jambo lolote lile katika hayo umekataliwa. Bal ghayatuhu an yakuna qad sakata, bali kiwango cha juu kabisa kinachoweza kusemwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamaza. An wujubihi wa nafihi, kuhusu kulifanya kuwa jambo hilo ni wajibu au kulikanusha kuwa jambo hilo ni wajibu, yani kwa jambo hilo ni sunna. Fayujabu bil adillati almujibati lahu, kwa hivyo jambo hilo linapaswa kujibiwa kwa dalili nyingine zinazothibitisha wajibu wake. Ala yuaridhuhu bihi, je, si hivyo? Sheikh auliza. Sasa Sheikh akaendelea, Ibn Qayyim rahimahullah anasema fa in qila, sasa ikiwa itaulizwa, mtu atauliza swali, sukutuhu anil amri bighairi ma amarahu bihi, kunyamaza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuamrisha mambo mengine ambayo hakuamrisha mtu yoyote yule, yani hakumwamrisha mtu huyo, yadullu ala annahu laysa biwajib, kunaonyesha kwamba mambo hayo si wajibu. Liannahu maqamul bayan, kwa sababu huo ulikuwa wakati wa kubainisha na kufundisha. Wa taakhiru albayani an waqti alhajati ghairu jaiz, na kuchelewesha ufafanuzi mpaka wakati unahitaji si jambo linaloruhusiwa. Qila, basi inasemwa hadha la yumkinu ahadun an yastadilla bihi ala hadha alwajhi, hakuna mtu ambaye kwamba anayeweza kutumia hoja hii kwa namna hii. Fa innahu yalzamuhu an yaqul, kwa sababu atalazimika kusema kwamba la yajibu tashahud wala aljulusa lahu. Tashahud, atasema kwamba tashahud si wajibu, kukaa kwa ajili ya tashahud si wajibu. Vile vile atasema wala salamu, hata kutoa salamu si wajibu, wala niyatu, wala nia si wajibu, wala qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha atasema pia si wajibu, wala kullu shay'in lam yadhkuruhu fil hadith, na kila jambo ambalo kwamba halikutajwa katika hadithi hii atasema si wajibu katika hii hadithi ya Musiu sala. Watardu hadha, na tukifuata hoja hii mpaka mwisho, Sheikh anasema annahu la yajibu alayhi istiqbalu alqibla, atalazimika pia kusema kwamba mwisho atasema basi hata kuelekea kibla pia si wajibu. Wala salatu fil waqti, wala kuswali ndani ya wakati uliowekwa atasema pia si wajibu. Kwa sababu gani? Liannahu lam ya'muruhu bihima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hakutaja, hakuamrisha mtu huyo ambaye aliingia msikitini kuswali, hakuamrisha hayo mambo mawili, hakumwambia ataelekee kibla, wala mtumwa hakumwambia kuwa uswali ndani ya wakati, hakusema.
Wa hadha la yaquluhu ahad, na hakuna mtu yoyote anayesema hivyo. Sasa fa in qultum, ikiwa mtasema innama allamahu ma asaa fihi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha tu yale mambo ambayo kwamba mtu huyo alikosea ndani ya ile swala, alimfundisha tu hayo mambo peke yake. Wa huwa lam yusiu fi dhalika, na yeye hakukosea katika jambo hilo. Qila lakum, basi mtaambiwa falqawlu bihadha aljawabi min munazi'ikum, basi huu mjadala, jawabu hilo ambalo kwamba nyinyi hayo mambo ambayo kwamba mnasema, basi anaweza kujibiwa kwa hoja hii. Fi kulli ma nafaitum mujubahu, katika kila jambo ambalo kwamba mmekanusha kuwa ni wajibu. Bihadithi almusii hadha, kwa kutumia hadithi ya mtu ambaye kwamba aliswali vibaya. Leo tumesoma hoja ya kwanza, majibu ya kwanza ya Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullah. Allah akijalia tutaendelea majibu ya pili. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.